Naitwa Eliuter Mpepo, mchezaji wa timu ya Costa do Sol yenye makazi yake jiji la Maputo nchini Msumbiji. Kiafya niko salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, na nilikuwa nikiendelea mazoezi kama kawaida wakati tulipokuwa tukiendelea kungoja announcement. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tulikuwa tunajaribu kujikinga kwa kuosha mikono na sanitizer kabla tujaingia mazoezini na baada ya mazoezi pia. Lakini kwa chakula nilikuwa nimejiandaa kwa muda wowote kwamba wakitangaza kwamba natakiwa tukae ndani, mimi nilikuwa tayari nishajiandaa. Lakini kwa hali iliyokuwepo ilikuwa ni kawaida tu, tulikuwa tukiendelea kufanya kila kitu kwa kawaida. Lakini pengine kitu nitakachokimisi kwa kukaa ndani kwa ajili ya kuepusha haya majanga ni kufanya mazoezi binafsi kama road work ama kutembea kwa ajili ya kurefresh mind. Lakini si mbaya sana kwa sababu nitakuwepo ndani, nitacheza PlayStation, nitachati na familia nyumbani kwa kutumia WhatsApp, video, Skype. Yeah, haitakuwa ngumu sana na wala haitonifanya nijisikie mpweke, lakini ni pati ya kujikinga. Kikubwa tutumie sanitizer tulivyoshauriwa na madaktari kusafisha mikono yetu, lakini pia tuondoe ile hali ya mikusanyiko isiyo ya lazima, lakini tusisalimiane kwa mikono wala kupeana hali ya tano tano wala si nzuri pia. Kikubwa ni usalama kwanza mwenyewe binafsi, kisha umsamini na mwenzako kwa kuto kumpa mkono, lakini pia ukiona umefanya hivyo kwa kujisahau, usafisha mikono na sanitizer ama nawa na maji ili uwe safe. Kikubwa kwa Watanzania ni ugonjwa mbaya, sio mzuri. Tujaribu kujikinga kwa kutoka kwenda sehemu isiyokuwa ya lazima na kujaribu kukaa majumbani mwetu ili tuweze kuwalinda na wenzetu pia. Na hiyo ndio njia pekee ya kuto kusambaza ugonjwa huu. Nilinde mimi, nikulinde wewe, tuilinde jamii nzima.